Wizara inaadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa kila baada ya miaka 5 huadhimishwa tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka. Lakini kila kidunia huadhimishwa kila baada ya miaka 5. Na mwaka huu tumetimiza miaka 5, kwa hiyo tunaadhimisha tarehe 8 Machi na kilele chake kitakuwa mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo moja ya shughuli zinazofanyika wakati huu wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ni msafara wa kutokomeza ukatili, Twende Pamoja. Msafara huu umepita maeneo tofauti, umepita kanda ya kusini, lakini pia umepita kanda ya kaskazini, na leo tuko kanda ya Ziwa. Na maeneo yote tunapopita, lengo kubwa la msafara huu ni kueneza ujumbe wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto wa kike, kwa watoto wa kiume, kwa wazee na makundi yote ndani ya jamii. Na kwenye msafara huu pia tunatoa huduma mbalimbali. Kama ambavyo mmesikia, tunazo huduma za msaada wa kisheria pale ambapo wakina mama wanadhulumiwa, wakina mama wamekosa haki zao, basi leo tunawaonyesha kwamba zipo huduma za msaada wa kisheria. Unakwenda kwenye ofisi za paralegal. Kwa hapa Misungwi inaitwaje ile paralegal?
Misungwi Paralegal Unit.
Misungwi Paralegal Unit. Unakwenda kupata msaada bure kabisa wa kisheria. Kwa hiyo huduma hizi zinakwenda sambamba na ujumbe huu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunazo huduma za kibenki. Tunayo benki yetu ya CRDB, tunayo benki yetu ya Uchumi Benki, mmeisikia. Na lengo kubwa ni kuhakikisha tunawawezesha wanawake kiuchumi, lakini pia tunawawezesha kisiasa, kijamii, kwa sababu tunaamini mwanamke anapowezeshwa akawa na kipato cha kutosha, ukatili unapungua, si ndio kina mama zangu? Uongo uongo? Ukipata hela unamheshimu mume wako au ndio unakuwa mjeuri? Lakini furaha inarudi ndani, si ndio? Mwanamke akiwa na kipato, amani inakuwepo ndani ya nyumba. Kwa hiyo lengo la serikali pia ni kuhakikisha tunawawezesha wanawake kwa nyanja mbalimbali, ikiwemo kuwawezesha kiuchumi, ikiwemo tunawezesha kijamii, kama hivi kutoa ujumbe ili wasiendelee kunyanyaswa, lakini pia tunawawezesha kisiasa, kwa maana kutoa nafasi za upendeleo ili washike nafasi za uongozi, kama ambavyo tumeona hapa kuna wanawake madiwani, kuna wanawake makatibu, kuna wanawake watendaji wa kata, kuna wanawake maafisa maendeleo ya jamii kwenye nyanja zote. Lakini pia tunazo huduma za NIDA ambazo nazo zinasaidia kuhakikisha unatambulika katika taifa letu na hivyo kuweza kutambulika katika taasisi mbalimbali na ofisi mbalimbali ili uweze kujiwezesha kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la msafara wetu ni kuhakikisha tuna create awareness kwa jamii, tunahamasisha jamii ielewe kwamba kuna ukatili wa kijinsia, lakini pia ielewe madhara ya kijinsia, lakini pia ielewe njia za kuepuka ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunawahamasisha pale ambapo mnaona vitendo vya ukatili vinatendeka, mtoe taarifa mara moja. Lakini pia tunawakemea wote wale ambao wanafanya ukatili wa kijinsia. Na pale ambapo unahisi unataka kufanya ukatili wa kijinsia, kumbuka misafara kama hii, ili wewe uguswe, uache kabisa kufanya ukatili wa aina hiyo. Ukatili wa aina hiyo unafanyika majumbani, Unafanyika masokoni, unafanyika mavioni, unafanyika maeneo ya umma. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii yote kuacha kufanya vitendo vya ukatili ndani ya jamii. Lakini pia kwa serikali zipo jitihada mbalimbali zimefanyika kwa kushirikiana na wadau wetu, kama ambavyo tunawaona wadau wetu hapa. Tunaye Kivulini, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri unayofanya mkoa wa Mwanza, tunakutambua. Lakini pia tunao TAHEA, lakini pia msafara huu umewezeshwa na wadau wetu wanaitwa We Effect kwa kushirikiana na MVIWATA. Kwa hiyo yote hii ni kuhakikisha msafara unaeneza ujumbe mahususi ili wananchi wabadili mitazamo wale wanaofanya ukatili wa kijinsia.
Mimi hapa